Biblia inatuambia ilipotimia siku ya Pentecost, ulikuja uvumi kama upepo, na ulikuwa ukienda kwa kasi, na ukajaa ile nyumba waliokuwemo ndani. Watu wakaanza nena kwa lugha na kwa ndimi za moto. Haleluya. Biblia inasema nini? Waliokuwemo katika nyumba pale ambako Yesu aliwapa ahadi kabla hajaenda mbinguni, kusema wote wakae mahali pamoja, wasitawanyike mpaka yule Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi atakapokuja. Na atakapofika, akishawajaza na wakisha kumpokea, atawaongoza. Namba moja hiyo, atawawezesha. Namba mbili. Namba tatu, atawafundisha na kuwakumbusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo elewa hivi, pamoja na kukaa na Yesu miaka mitatu, hawakuruhusiwa kufanya chochote kabla yule Roho hajafika. Ilibidi kwanza Roho afike, afu ndo wafanye chochote. Nikitaka kumaanisha nini? Kuna jambo ambalo unaweza kulifanya kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu akiwa na wewe utafanikiwa.
Amina.
Na kuna mengine ukiyafanya ukimsahau Roho Mtakatifu, hasara ndizo zitatokea na kilio.
Yes.
Na utaona baadhi ya Wakristo wengi wanaolia ni wale wanafanya mambo yao bila kumshirikisha Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu hahusiki tu kwenye mambo ya kiroho.
Yes.
Roho Mtakatifu hahusiki tu kwenye mambo ya ibada. Roho Mtakatifu anahusika kila kona.
Amen.
Roho Mtakatifu anahusika kwa kila jambo.
Amen.
Kwa maana tunamsikia Roho Mtakatifu kwamba ni mwenye nguvu zote wakati wote.
Wote.
Ni kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo kwenye kazi kukuwezesha kufanya kazi.
Yes.
Roho Mtakatifu anahusika kwenye ndoa. Roho Mtakatifu anahusika kwenye biashara. Ni kwamba Roho Mtakatifu anahusika kwa kila kitu kilichoko hapa chini ya jua.
Yes.
Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini maji yalikuwa yametawala na giza lilikuwa limetawala. Lakini ili uumbaji wa Mungu uweze kukamilika, ilibidi Roho Mtakatifu apate nafasi.
Amen.
Biblia inasema Roho wa Mungu akashuka akatulia juu ya uso wa maji. Baada ya yule Roho kutulia juu ya uso wa maji, Biblia inasema Mungu akaona sasa atenge nuru na giza. Akaona atenge maji na ardhi. Na baada ya maji na ardhi kutengana, dunia ikaonekana kwamba sasa mwanadamu yafaa aishi juu ya dunia. Ilibidi Roho kwanza apite ili dunia itamanike. Ni kwamba dunia ilikuwa haina umbo.
Yes.
Dunia ilikuwa haitamaniki. Mwanadamu alikuwa hawezi kuishi juu ya dunia. Sikia, hata samaki wa baharini, niliongea jambo hili, walikuwa hawapo kipindi hicho. Sababu gani? Maji baada ya kutengana na ardhi, ina maana ardhi itaachilia virutubisho kwenye maji ili samaki wa baharini wafanye nini?
Wapate.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini haya yote yalitokea baada ya Roho Mtakatifu kutulia juu ya uso wa maji. Na Biblia inatuambia palikuwepo na kimya, hapakuwepo kelele. Kimya kilifanya nini?
Kilikuwepo.
Ni kwamba kuna watu wengine Roho Mtakatifu yupo tayari kuingia katika maisha yao.
Yes.
Kinachomzuia ni kelele walizozijaza ndani yao.
Yes.
Wamejaza kelele za maisha, wamejaza kelele za watu.
Amen. Amen.
Yaani watu wamejitengenezea vitu vingi ndani yao na vimejaa ndani yao, na vilipojaa Roho hawezi kupata nafasi.
Yeah.
Maana ili yule Roho aweze kutulia, soma hapo mwanzo vizuri, anasema palikuwepo na kimya, hapakuwepo kelele kama kelele zilizojaa ndani yako.
Yes.
Hapakuwepo na maswali mengi kama yale yaliyopo ndani yako.
Yes.
Palikuwepo na ukimya, palikuwepo na utulivu. Ndio maana kuna wakati mwingine Roho anapotaka kushuka, kuna ile hali kama ya utulivu fulani inapita, hata kwa sekunde mbili lazima ipite, ndipo Roho Mtakatifu anaanza kufanya nini?
Cooperate.
Ni kwamba hata wewe hapo ulipo, bila nguvu ya Roho Mtakatifu, bila Roho Mtakatifu kutawala juu ya uso wa maji, hata mwenyewe usingekuwepo.
Come on.
Sasa huyu ambaye ni nguvu pia, hata wewe umepatikana, unashindwaje kumwalika katika maisha yako?
Yes.
Unajua dhambi pia ni kelele inayoweza kumfanya Roho Mtakatifu asikae ndani ya maisha ya mwanadamu.
Of course.
Zipo kelele nyingi kwenye maisha yako, zikipatikana Roho hawezi kuingia.
Come on, Daddy.
Na siku Roho akikosa nafasi, ndio utaanza kuishi maisha ya kushindana, maisha ya vita kila siku.
Yes.
Maisha ambayo hayana utulivu. Maisha, unajua kuna yale maisha fulani hatukatai kwenye ulimwengu wa sasa, bila kupambana hautaishi. Lakini kuna yale maisha ili ufanikiwe kwa jambo fulani lazima uwe umestruggle kwanza.
Okay.
Kwa sababu gani? Biblia inasema Yesu akasema atakaposhuka atawawezesha. Kama vile Warumi 8:26 anavyosema, hatujui kuomba kama ipasavyo, lakini yeye hutusaidia katika kuugua kwetu.
Amina.
Ni kwamba Roho anapopita, hata pale ambako kuna udhaifu, yeye ni pamoja na wewe ili kukuwezesha.
Amina.
Sasa sikia, Roho Mtakatifu hamwezeshi kila mtu.
Yes.
Naomba uelewe hapo vizuri. Roho Mtakatifu anamwezesha yule mwenye shauku na yeye, yule anayemtamani, yule anayemhitaji.
Yeah. Amen. Amen.
Roho hawezi kukuwezesha na haujamhitaji.
Yeah.
Haleluya.
Amen. Amen.
Nikakwambia hivi, Roho, unajua kujazwa Roho Mtakatifu sio kunena tu kwa lugha ya baba baba, a a. Kujaza Roho Mtakatifu ndani yako patakuwepo matendo yanayodhihirisha kwamba huyu mtu ana Roho wa Mungu ndani yake.
Yes. Amen.
Maana lugha, hata mapepo yananena kwa lugha, hata waganga wa kienyeji wananena kwa lugha.
Come on, Daddy. Of course.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kunena kwa lugha haiwezi kutushitua, kutuonyesha kwamba wewe umejazwa Roho Mtakatifu.
Okay.
Unaweza kunena kwa lugha lakini unakuwa ni picha ya Mafarisayo na Masadukayo.
Sawa sawa.
Wakati wanataka kusali huwa wanasimama kwenye pembe, kwenye kona za njia, wanasema njia ili kila mtu aone kwamba wanafanya nini.
Wanaomba.
Kwa hiyo kunena kwa Roho Mtakatifu ni pale tutakapoona tabia zako zimebadilika.
Preach, Daddy. Come on.
Sikia, mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu hata akiwa njiani utamjua.
Amina.
Unajua kujaza kwa Roho Mtakatifu ni kupata ile nafasi ya kumfikiria Mungu mara kwa mara katika maisha yako.
Yes, Lord.
Unamwona mtu yupo njiani anaenda kazini, lakini ndani yake mna mawazo kuhusu Mungu.
Yes, sir.
Unamwona mtu hawezi kukaa siku nzima bila kumfikiria Mungu.
Yes, sir.
Hawezi kumaliza wiki bila kufikiria hivi sasa hivi kuna 1 2 3. Yaani unamkuta mtu ndani yake ile sehemu ya ibada ishakuwa wazi, moyo wa ibada uko tayari.
Amen.
Kuna watu wengine wanafikiria kuwa ibadani ni kuja hapa tu kanisani.
Come on, Daddy.
Unaweza kuwa hapa kanisani lakini haupo ibadani.
Preach.
Unaweza onekana hapa kila siku lakini moyo wa ibada haupo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Unajua kuwa ibadani ni ile eneo katika moyo wa binadamu, ile eneo la dhamiri safi, ile eneo la dhamiri kuwa safi.
Yeah. Yes.
Lakini eneo ya dhamiri kama imekufa, haujajazwa. Hata ungenena kwa lugha asubuhi mpaka jioni, bado. Sababu dhamiri kama imekufa, wewe si chochote, wewe ni kama mnyama.
Ni kweli.
Ndio maana moyo wa mwanadamu ulipogawanyika kwa eneo tatu, ile eneo ya dhamiri Mungu aliipa eneo kubwa sana.
Ni kweli. Mm-hmm.
Kwa sababu pale kwenye dhamiri pale ndipo kuna ibada.
All right.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe, ili tujue kwa umenena, umejazwa kwa Roho Mtakatifu, pia tutaona tabia zako, tutaona hatua zako.
Kabisa. Amen.
Hata kanisani wewe utakuwa mfano wa kuigwa.
Ni kweli.
Hata kanisani wewe utakuwa ni mtu wa tofauti.
Come on, Daddy.
Lakini utaanzaje kusema kwamba umejazwa Roho Mtakatifu lakini matendo yako yenyewe yanawavunja watu moyo?
Preach, Daddy.
Njia zako zenyewe zinawakatisha watu tamaa.
Come on.
Kama tunasema hivi, hatumaanishi kwamba tunamhukumu mtu, tunamaanisha ili mtu mmoja aweze kumwelewa Roho Mtakatifu na abadilike, ili Roho Mtakatifu apate nafasi.
Amen.
Maana Yesu hakuja kwa ajili ya wale walio safi, alikuja kwa ajili ya wale waliopotea, wakishamwamini na kumpokea awape maji na waweze kuondolewa kiu walichonacho.
Amen. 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 Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Roho Mtakatifu ni tofauti na vile unavyomfikiria.
Power.
Roho Mtakatifu, sikia, Roho Mtakatifu anaweza kakushuhudia. Uko sehemu kuna mtu somewhere anataka kujinyonga kabisa, anataka kujininginiza, haujui. Roho Mtakatifu akakwambia tu mpigie fulani. Na ukipiga hiyo simu, mauti kwa ule jamaa anakwisha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu unaweza kuwa tu umekaa, kama unataka umjue Roho Mtakatifu vizuri, ukajikuta kuna mtu aidha mmepoteana ama ana shida tu. Unajua kuna mtu akisikia sauti yako tayari shida imekwisha.
Amina.
Sasa tatizo hujajielewa, ndio maana unajichukulia kawaida kawaida.
Power.
Unajikuta unanyanyua simu na mtesi, unavompigia tu anakuambia unajua na mimi nilitaka nikupigie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutakapomuelewa Roho Mtakatifu tutaanza toka katika hali ya kawaida na tutaanza ishi maisha ya tofauti.
Preach.
Ndio maana huyu Roho Mtakatifu yeye anaitwa mwenye nguvu zote. Kama anaitwa mwenye nguvu zote, yeye anaweza kufanya kila kitu katika maisha yako.
Amina, amina.
Maana uungu wa Roho Mtakatifu unapoonekana katika maisha ya mwanadamu, maisha yote hubadilika.
Amina, amina.
Kuna nguvu iko na mtoa kwenye kaburi. Kuna nguvu iko na mtoa kwenye kaburi. Kuna nguvu iko na mtoa kwenye kaburi. Nguvu ya Roho Mtakatifu ishahusika kumtoa kwenye kaburi. Nasema moja, nasema moja, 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 moja. Kuna watu haki zao zinarejea. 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 Aha, Roho yupo kazini. Nilisema watu wenye nguvu wakae nyuma yake. Nilisema watu wenye uwezo wakae nyuma yake. Maana leo Roho Mtakatifu yuko anatenda kazi. Leo Roho Mtakatifu yuko anafanya kazi. Leo Roho Mtakatifu anawasaidia watu. Ripa pa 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 rita ta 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 ta. Roho Bwana yuko anawasaidia watu. Kuna nguvu kubwa inapita. Fungua moyo wako, naona ni wakati wako unafika. Ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako. Nasema pokea kuanzia sasa, pokea kuanzia sasa. Kuna wamama tayari nguvu za Bwana, Roho wa Bwana aishapita juu ya. Mjitahidi kuwasaidia watu. Kuna mama moja ambaye nguvu za Bwana zinapita, nguvu za Bwana zinapita. Ripa pa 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 pa. Leo, leo, leo nasikia kuna ishara kubwa mahali hapa. Kuna wakati Roho Mtakatifu mwenyewe anaingia kazini, anatenda mwenyewe. Sikia, kuna ishara nazisikia ndani yako, zitaenda zinapanda, hazitarudi chini, hazitorudi chini, zitaenda zinaongezeka. Ishara hii Kuna watu wanapona vitu wasingekuja kuvipona kwenye maisha yao. Kuna watu wanatoka mahali ambako wasingeweza kutoka kwenye maisha yao. Kuna watu wanarejeshwa leo. Kuna watu wanarejeshwa leo. Kuna watu wanarejeshwa. Nyota leo zinarejea. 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 Zinarejea. Nguvu za Roho Mtakatifu naona sasa zinatanda hapa, kufungua kinywa cha kila mmoja. Magonjwa hayatakaa. Rapasakata. Naona kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inapita hapa. Naona vinywa vya watu kuwaka moto. Naona ndimi za watu kufunguka. Naona watu kulia machozi. Naona watu kuinuliwa tena. Rima ya basakata. Na nini level ya kwanza? Na hii ni level ya kwanza. Naona watu wakiwa kwenye connection, wakiwa kwenye connection na hesabu 1 mpaka 3. Hii nguvu itakuwa ikitawala kwa hali ya juu. Kuna watu Bwana anageuza muonekano wao. Kuna watu Bwana anawainua. Nasema moja pokea. Nasema moja pokea.
Pokea.
Nasema moja pokea.
Pokea.
Nasema moja pokea.
Napokea.
Nasema mbili pokea.
Pokea.
Nasema tatu pokea.